Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
Yes, so kama kawa kwenye cha KIJANI unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha. 1 2 1 2 mshana, let's go.
Kijani.
Pokea simu wewe. Yes, so leo kwenye cha KIJANI bana tunapiga story na Mrs. Chege Chigunda. So inabidi tuchane mastori kibao kuhusiana na Chege ambayo hatujawahi kuyajua before. So kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni nataka kujua ni kitu gani unakumbuka kwa mara ya kwanza Chege alikuchana ukaona anafaa kuwa mume, na nataka kujua kama unakumbuka ilikuwa ni wapi.
Nakumbuka ilikuwa muda mrefu kidogo wakati tumeanza mahusiano, lakini hayako public. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tulikuwa tumeenda Segerea site. Wakati tunarudi sasa, akaniuliza njiani, tuko njiani, akaniuliza Mama J, wakati huo sasa sio Mama J, Zara, hivi nikikupa mimba utazaa? Uko tayari kuzaa? Alichukulia kama utani. Sasa sijui alikuwa ametengeneza swala katika mazingira gani, lakini mimi nilimjibu naweza, kwa nini nisizae? Akaniuliza hivi una akili kweli? Mtoto wako si mdogo? Wakati huo mtoto wangu wa kwanza ambaye sijazaa naye yeye alikuwa na kama miaka 2. Nikamwambia hata kama, lakini mimi na wewe, yule mtoto wangu tayari na familia yake, yuko na baba yake, mimi nitazaa kwa ajili yako. Sijui alichukuliaje, lakini mimi niliona kitu kikubwa sana, kwa sababu ni mahusiano ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Nilikuwa sioni future yoyote, lakini tu mtu aliniuliza from nowhere tu. Afu ukiangalia mtu kama Chege anakuuliza tu, Zara, uko tayari kuzaa na mimi? Tulikuwa tumeanza kudate tuna kama mwaka, yes. Wakati tumeanza kudate hiyo siri kama mwaka ndo akaniuliza hilo swali. Kwa kweli niliona na mapenzi na mimi, kwa sababu kuzaa ni jambo moja la kawaida, lakini kukubaliana kuzaa ni jambo kubwa sana. Kuna watu wanazaa lakini hawakubaliani na wenza wao, lakini Chege alikubaliana na mimi kuzaa. Na swali jingine pia aliniuliza kwamba tofauti na dancing, kitu gani unatamani kukifanya au kitu gani ni kitu ambacho ulikuwa umekiplan kukifanya? Nikamwambia mimi kitu ambacho natamani kukifanya ni salon, mambo ya salon ndio kitu ambacho natamani, na wish siku moja nije kuwa na salon kubwa sana. Basi yeye aliniuliza tu kwa kawaida, lakini mimi ni swali ambalo lilinijenga, lipo mpaka kesho kwenye kichwa changu. Nikaona kabisa huyu anafaa kuwa mume wangu, kwa sababu kulikuwa kuna maswali mengi ya kuniuliza ambayo yanahusu tu, yanaweza kuhusu mahusiano, lakini yeye aliniuliza kuhusu future yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiona kwake, nikaona anafaa kuwa mume.
Okay. Na Chege ni mwanaume wa aina gani hasa akiwa katika majukumu yake ya kifamilia?
Chege kwanza akiwa nyumbani ni Baba J, ni Saidi. Simuonagi Chege akiwa nyumbani kwa sababu nimeshawahi kuonana na Chege akiwa yuko Chege sasa kwenye masuala ya music au kwenye show. Hayuko hivyo, anakasirika. Kwanza yani mpaka namshangaza. Nakumbuka tulienda kwenye show ya Yanga Day, ile siku ndo nilimuona kwamba huyu ni Chege. Yani hata mimi aliniona kama wewe ni shabiki yangu, sio mwanamke wangu ule muda. Yani alijitahidi kufanya vitu vikae sawa, lakini alionyesha kwamba mimi ni Chege, niko kazini. Kwa hiyo akiwa nyumbani ni mtu ambaye hata unaweza hata kumtia kidole machoni, tunataniana, tunacheka hivyo. Anajali familia. Chege ni mtu ambaye hata anaweza kula kitu chochote, kitu ambacho niko proud nacho. Anarudi usiku labda ameshachoka, unaweza kukuta hata ugali na menda na akala. Yaani ni mtu ambaye yuko poa sana, anapenda familia yake.
Okay. Na kitu gani ukimfanyia anakuwa na furaha zaidi hata akiwa hana mudi anakaa sawa?
Chege kitu ambacho ukimfanyia kuongea. Chege ukizungumza naye, hata kama alikuwa akizungumza na mimi niseme, anakuwa sawa. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuzungumza. Sipendi kuzungumza naye, mara nyingi huwa anapenda kumtext. Kitu ambacho ndo hakipendi yani. Kitokea kitu labda anamtext, yani hivyo hapendi, anapenda niongee naye. Kwa hata kama amekerwa huko, ana hasira au ana kitu gani, akija nyumbani mimi nikizungumza naye polite, anakuwa sawa. Kwa hiyo anapenda sana kuzungumza na mimi.
Aha, okay. Chege ni mtu wa design gani akiwa hana mchongo wowote? Ni mtu wa kuchill sana maskani au anajichanganya sana na washikaji?
Hapana, Chege akiwa hana mchongo yoyote ni mtu wa kukaa nyumbani. Yaani yuko nyumbani, anafanya mambo yake kwenye simu, akishamaliza sasa, ukishafika muda kutoka anatoka, lakini ni muda mwingi anakuwa yuko nyumbani. Akienda kwa washikaji labda kidogo tu, lakini ni mtu ambaye anacheza sana home, hasa akiwa hana mchongo.
Mara ya kwanza Chege anapata taarifa za kutarajia kuwa baba alizipokea vipi?
Kwanza hakuamini, alifurahi sana, yani alifurahi mpaka mimi nikaona kwamba yes, mimi sasa hapa nitaenda kuwa kama malkia, maana nitalelewa vizuri, yani hivyo. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa Anatamani mtoto, alafu kitu ambacho hakutegemea kabisa kwamba mimi naweza kushika ujauzito na kuzaa. Mara ya kwanza alisikia ujauzito wangu wa kwanza kabla hujaribika, alifurahi. Baada ya kuharibika alisema alilia, yani aliumia sana. Lakini baada ya pale nikahisi okay, sasa huyu ni Chege, nishapata ujauzito tena, ushaharibika, ataniacha. Nikawa na zile fikra nyingi, nikasema ataniacha, lakini huwezi amini, alikuwa hayuko Tanzania, alikuwa yuko Rwanda. Rwanda, yes. Wakati anarudi alinipa moyo, aliniambia usijali Zahara, kama Mungu ametufanyia tupate mtoto tutapata. Kiukweli aliongeza mapenzi kwangu. Mimi nilikuwa nahisi itakuwa basi ndo mwisho, lakini aliongeza na mapenzi basi, na Mungu naye akatubariki tukapata ujauzito wa pili. Kiukweli alikuwa na furaha tu, alifurahi. Akaniambia sasa, kwa sababu sasa hivi unakaa peke yako kule, itabidi uhame uje tukae wote tulee ujauzito wetu tukiwa pamoja, tuuangalie kwa umakini. Basi ni mtu ambaye alikuwa na furaha tu, huo ujauzito unaingia mpaka mtoto anazaliwa.
Wow. Chege, siku mfuko ukiwa haupo vizuri, pesa haipo mfukoni, huwa yuko vipi?
Kwanza huwezi kumjua, mimi ndo ananiambia labda, yani huwezi kumjua hata ukikutana naye au hata ukimuona, sio kwamba ni mtu ambaye akikaa nyumbani ananyongea kwamba hana kitu, no, anakuwa vile vile. Lakini tu mimi nakuwa najua mume wangu leo hayuko vizuri. Kama tulikuwa tuna mpango wa kula kuku, basi tutapika zetu dagaa, tunafurahi, tunakula, yeye mwenyewe anakula na enjoy. Yani ni mtu ambaye familia inampa hope hata kama hana kitu mfukoni, kwa sababu ni familia ambayo inaelewa kila kitu. Kwa hiyo hata kama hana kitu kwetu sisi, kwa watu ambao wanamzunguka, hakuna anayejua.
Okay. Natamani kujua ni kitu gani ulishowahi shuhudia kilimfanya Chege mind sana tofauti na ulivyomzoea.
Ilikuwa siku ya birthday yake. Nakumbuka mwaka jana nilifanya birthday, nilialika watu. Sasa kuna kitu tulikorofishana, yani tulikorofishana tu kidogo, lakini alimind kiasi ambacho nilimuona mpaka anatoa machozi, yani alikasirika, nikaona kabisa kwamba hichi kitu, yani mimi nilimsingizia kitu. Kwa sasa yeye alinimind kwa sababu nilimsingizia, alimind mpaka ilimtoka chozi, mpaka aliumia. Kwa hiyo nimeshawahi kumuona hicho kitu kimemtokea, nilishangaa kwanza, yani hivyo.
Hebu turudi upande wa familia. Chege ni baba wa aina gani kwa binti yake?
Chege ni mtu ambaye anajali sana familia, anamjali sana mtoto wake, anampenda mtoto wake. Yani Chege kwanza mpaka washikaji zake wanajua. Akienda kukaa labda na washikaji zake ambao wanamfahamu Jay, katika story 100 lazima kuna story 30 za kumuhusu Jada. Yani anaweza kaongelewa Jada kama ni mtu ambaye kama ana miaka 18 labda, anampenda mtoto wake, yani kila kitu kidogo Jay, hiki Jay, Jay, yani anampenda mtoto wake sana, yani yeye na binti yake like sijui hata nizungumzaje, lakini wana mapenzi makubwa sana. Hata Jay anampenda sana babake. Akiwa labda anataka kutoka, yeye naye anajiandaa kabisa, anavaa na anamfuata kwenye gari hivyo.
Okay. Na natamani kujua kitu cha mwisho ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Chege?
Kitu ambacho nakikubali, nadhani hata yeye mwenyewe pia akifahamu leo anaweza akakisikia hapa. Napenda ufanyaji wake wa kazi. Unajua mimi toka nimemjua Chege mpaka leo sijawahi kuona tofauti ya ufanyaji wake wa kazi. Yaani yeye ni mtu ambaye hajawahi kukata tamaa kwamba mimi Chege nimeanza muziki muda mrefu sana. Sasa hivi kuna wasanii wadogo wanakuja wanatoa mahiti, wanatoa manyimbo ambayo yanaendana na wakati. Basi naye akawa mnyonge, akaona sasa mimi nitatoa nyimbo gani? Yaani mtu ambaye okay, wametoa hii ndio iko kwenye chart sasa hivi, basi na mimi natafuta kama hiyo. Yaani ni mtu ambaye hakati tamaa. Ni mtu ambaye anapambana kwa ajili ya kazi yake, anafanya kazi kwa bidii. Yani Chege anafanya kazi yake kwa bidii, hajali hata kama ametoa nyimbo haijaenda, hakati tamaa kwamba hasa nimetoa hii haijaenda nitatoa nyingine. Ametoa haijaenda anatoa nyingine. Yani yeye ni anafanya kazi inavyotakiwa, yani kwamba hakati tamaa kwamba mimi hiyo masuala ya kukata tamaa kwake halipo. Anaamini kwamba muziki wake upo milele. Kwa hiyo anafanya kazi, yuko lazima hata kisha studio siku 2 siku 3, lakini hakikisha anatoa kazi nzuri. Hajawahi kukata tamaa. Ndio kitu ambacho niko proud naye sana. Yani Chege kwenye kufanya kazi, anafanya kazi inavyopaswa, inavyotakiwa, anafanya kazi vizuri, anajitahidi sana. Yani anafanya muziki yani mpaka unaona kabisa kwamba huyu alikuwa na haki kubaki kwenye huu muziki toka alipoanzia mpaka leo, kwa sababu anapambana. Yani hataki kukata tamaa kwamba okay, yani mtu ambaye anapambana sana. So ni hayo tu. Asanteni.
Yes, so that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mama yake na Jada, Mrs.
Oh yes.
Chege Chigunda, na amerushana mastori kibao ambao pengine hukuwahi kuyasikia mahali popote pale, lakini kwa mara ya kwanza mweza kuyasikia kupitia the number one entertainment show naizungumzia The Switch.
You already know.
Yeah man. So katika kitu ambacho amekiongea Mama Jada hapa mwisho, nikasema natamani pia kumsikia Chege ni kitu gani ambacho kinafanya anakuwa na hiyo spirit ya kwamba hata yani waje akina nani, unajua Chege atabaki kuwa Chege na nitaendelea kuwa pale ambapo nipo.
Naruhusiwa kuuliza swali kabla ya kujibu?
Hapana, unaruhusiwa kujibu kwanza kabla hujauliza.
Mmepata wapi namba ya mke wangu?
This is the switch, bro. This is the switch, bro.
It is the switch you already know.
Oh yeah, oh yeah.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.